Tafiti zinaonyesha pamoja na takwimu kwamba ndoa inapita katika hatua nne. Wataalamu wa sharia wanasema kullu nikahi yajibu an yamurra ala arba'ati marahil, kila ndoa lazima ipite kwenye hatua nne. Nataka nisieleweke kuwa sasa nawasilisha mada, nataka nionyeshe thamani ya kongamano hili na kwamba haifai Muislamu kulikosa. Ndoa yoyote duniani itapita hatua nne, na kupita kwenye hizo hatua sio hiari, sio hiari ya wanandoa kupita hizo hatua, lazima wapite. Na kwa kuwa nitazitaja hapa, basi kila mmoja atajua yeye kwenye ndoa yake yupo hatua gani. Hatua ya kwanza inaitwa alwuddul haqiqiyu, ni mapenzi ya uhakika, wa ahamiyatu kulli min almutazawijain ala alakhar, ni mapenzi ya uhakika na kila mmoja kati ya wanandoa kumuona mwenzake wa muhimu. Hii ni hatua ya kwanza. Zile siku za mwanzo za ndoa, basi kila mmoja kati ya wanandoa anadhani kwenye dunia hakuna tena mtu wa maana na wa muhimu kuliko mmewe au mkewe, na wanaonana wa muhimu sana. Ndugu waandishi wa habari, hii ni hatua ya kwanza na lazima ipite. Itapita kwa sababu kitaalamu tunasema falaisat thamma halatun tadumu, hakuna kwenye dunia hali inayodumu. There is no permanent situation. Kila kitu kina muda wa kuja, kuwepo na kuondoka. Na hiyo hali ya kuonana wa muhimu na kupendana sana itapita, na wala sio hiari ya wanandoa. Itakuja hatua ya pili. Hatua ya pili inaitwa almuawadatu walqanaa, ni kuzoeana na kuonana wa kawaida. Itakuja hatua wanandoa sasa wamezoeana kabisa na sasa wanaonana wa kawaida, na hatua hiyo haitodumu. Itakuja hatua ya tatu inaitwa alajzu watahammul, ni kuchokana na kuvumiliana. Itakuja hatua hiyo. Tafiti zinaonyesha ya kwamba wanandoa wengi karibu 75% wanaishi kwenye hatua hii ya tatu, hatua ya kuchokana na kuvumiliana. Mume kashamchoka mkewe na mke kashamchoka mumewe. Sasa kwa nini wanaendelea kuishi? Wanavumiliana, na kila mtu anazo sababu za kumvumilia mwenziwe. Kama tunavyojua, lisabri hudud, subira ina kikomo. Subira isiyokuwa na kikomo ni moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu subira zetu zina mwisho. Anavumilia mtu mpaka inafika siku anasema, bwana, kuanzia sasa liwalo bora tuacha na liwe. Ikifika hayo mawazo ya liwalo na liwe, hatua hii ya tatu ya kuchokana na kuvumiliana inakwisha, inaingia hatua ya nne. Ina majina matatu kwenye sheria hatua ya nne, na ndiyo ya mwisho. Inaitwa sarahu, inaitwa talaku na inaitwa firaku. Hii ni hatua ya kuachana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka watu wakioana kitakachowatenganisha kiwe kifo. Ni kifo tu ndio kiivunje ndoa. Ndio Allah anapenda hivyo, na ndio Mtume Muhammad anapenda hivyo, na watu wema wote kwenye jamii hivyo ndio wanavyopenda. Sasa ndoa nyingi sasa hivi karibu 75% hazifiki hata kwenye hatua ya tatu. Muda mfupi kabisa imeshamalizika ya kwanza, imekuja hatua ya pili na ndoa inakufa. Sasa lazima kuwe na makongamano kama haya, na inabidi yahudhuriwe, tena yahudhuriwe sana. Niwaalike watu wote, hata wasiokuwa Waislamu, waje kusikia Uislamu unasemaje kuhusu ndoa, kwa sababu sheria ya Kiislamu ina tabia ya uzuri, inapendeza kwa Waislamu wenyewe na hata wasiokuwa Waislamu wakiisikia huwa inawavutia. Linabaki tu jambo la kuamua kuamini na kutokuamini. Asikose Muislamu kongamano hili. Ambaye hajaoa itakuwa ni kinga ya ndoa yake wakati akiingia kwenye ndoa.